Ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya shirikisho la machinga ni kutotambua uchaguzi uliofanyika siku ya tarehe 12 mwezi wa 7, wakidai kwamba uchaguzi huo ni uchaguzi uliogubikwa na changamoto mbalimbali sambamba na makondokando ikiwemo kura ambazo si halali kuwemo katika sanduku la kupigia kura. Machinga hao wameonekana kukasirishwa na kitendo hicho, huku wakisema kwamba ni uchaguzi batili ambao wao hawautambui. Nami ni Enoch Simon kutoka hapa Mbeya.
Ni batili kwa sababu kwanza waliingiza uhuni. Kwenye sanduku la kula unaenda kukuta kula 10 zimebanana. Zimeingieje na zote zinamlenga ni mwenyekiti. Kama ni makamu zote makamu. Ziko 10 zimebanana zimekunjwa pamoja. Zilingieje humo kama sio uhuni? Na sisi tunasema sisi na mama hawatubandui hata wangefanyeje. Mimi ndo mwenye wa machinga mkoa wa Mbeya na ninasema hivi, mwenye kuandaa chaguzi ndani ya mkoa ni mimi. Na mimi ndo ninawaachia wale wa wilaya kwamba simamie chaguzi. Lakini kuna matakwa ya watu binafsi kwa maslahi yao binafsi, wanataka waiweke watu ambao labda wanawafichia maovu yao walionayo. Na sisi hilo hatukubali, na ndio maana jana tumefanya uchaguzi, watu wamechaguliwa, SHIUMA imesimamia, watu wamepatikana. Naamini mwenyekiti wa wilaya atayasema hayo na atawatambulisha. Na ninataka nitoe rai kwa watendaji baadhi wa serikali kwamba sisi tunachokifanya tunakwenda na kasi ya mama. Yule ambaye hawezi kwenda na mfumo wa mama una kasi ya mama akae pembeni, kwa sababu hili gari limeshawaka na limechanganya, halina breki, mwisho litawagonga bure mbele huko.
Ninachoshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Rashidi Chuachua, Mwenyezi Mungu amuongezee maisha. Amekaa na makundi yote ya kimachinga ndani ya Mbeya. Hakuna kundi ambalo amelitupa. Mheshimiwa Juma Zuberi Homera ameliongea kwenye vyombo vya habari. Jamani, tumewapeleka Old Airport, nendeni pale. Maana yake wanaoihujumu serikali wanasababisha na kuwabakiza watu barabarani. Hatutakubali. Kwa ile hatutakubali. Naomba tu kama kulikuwa na watu watumishi wa serikali ambao wameweka kivuli cha wamachinga kwamba wanajipatia maslahi yao kwa ajili ya wamachinga, wakati huu wameisha.
Niwapongeze safu yangu ambayo tumetangazwa leo kwamba sisi ndio viongozi wa sehemu hii ya Kimachinga Old Airport Mbeya. Ninaomba kazi tunaenda kufanya sio kwa ajili ya viongozi waliotoka kuingia madarakani. Tunaenda kufanya kazi kwa ajili ya watu ambao tunaenda kuwatumikia. Lakini kabla sijasema hili, niwatoe hofu wafanya biashara au wamachinga wa ile eneo la Old Airport hapa Mbeya. Mimi silaha yangu kubwa ni hekima kwenu, ni kuwasikiliza, ni kuwatii, ni kufanya yale ambayo mtahitaji kufanyiwa kwa majadiliano. Tunajua kazi yote inayofanyika hapa ni lazima tufanye na serikali. Kazi ya SHIUMA ni kutuunganisha sisi na serikali, ndio kazi yake. Kwa asiwepo mtu yote ambaye anashangaa SHIUMA nini. SHIUMA ni kiunganishi kati ya wewe na serikali. Maana imekuwa ni mara zote, ni mara nyingi sana mnajua Mbeya machinga kimekuwa kama ndio kitovu cha vurugu. Lakini sasa tumeenda kutulia, tunaelewana, tuko vizuri. Nataka niwaahidi wafanyabiashara wa Old Airport, nitakuwa pamoja na nyinyi, nitawasikiliza, nitawatumikia, nitafanya yale ambayo mnataka. Lakini tukumbuke kwamba kila tunachokifanya lazima tushirikiane na serikali.
Kuhusu swala la vurugu, ni kweli vurugu zilikuwepo, na kwa sababu tu wengine ni watu tuliozaliwa na hekima zetu, ilibidi tujitoe mapema na kwenda manyumbani. Kwa hili hapa linatokea kwa sababu hii habari ya kuaminisha watu, yani tunatengenezewa mamluki ndani ya soko waje kutuongoza kwa maslahi ya watu binafsi. Wanaaminishwa watu kwamba wanahitaji kushinda, wanatakiwa washinde na wameshinda. Sisi binafsi wenye utimamu wa akili na tuliokitambua hicho kitu, hatuhitaji tukafika hatua ya kugombana. Sisi sote tunajenga soko letu. Kwa mimi binafsi naiomba sana serikali, wote nia yetu ni moja, lakini lazima twende kwa haki na tuwe halali kabisa.
Sisi kama wamama wa machinga Old Airport tumefurahi sana na uongozi tuliopata, tumefurahi sana. Tunaamini sasa maslahi yetu tunaenda kuyapata sawa sawa. Hayawezi kuzuiliwa kama ilivyokuwa yanazuiliwa huko juu, hatuelewi yanaishia wapi.
Hili soko wote ni la kwetu. Kama wewe tayari utakuwa umeshindwa au umeshinda, ila sasa mimi ninachotaka kuongea kitu kimoja, kama mtu umeanguka, kaa na wenzio, kwa sababu tayari hapa watu wana hasira na wanajaziba. Tunachoomba serikali ichukue hatua yake kwa hao ambao wako nyuma yangu hapa. Inaonekana matokeo yamefanywa vibaya.